Dabi ya kimaamuzi ni dabi ambayo ni mechi ambayo endapo mpinzani wetu akishinda, maana yake anakuwa ametangaza ubingwa. Inaongeza pressure kiasi gani kwa upande wetu Simba, na itakuwa ni fedheha kubwa Yanga kwenda kutangazia ubingwa kwetu Simba Sports Club. Itakuwa ni aibu ya karne kwenda kutangaza ubingwa kwetu Simba Sports Club, na itakuwa ni udhalilishaji wa kiwango cha mwisho sana kama tutakubali Yanga atangazie ubingwa mgongoni kwetu. Hatuko tayari kwa hilo hata kidogo. Lazima tambue kwamba hii ni Simba. Tunaweza tukadondoka kwa kupoteza ubingwa, lakini tusidondoke kwenda kumpa mtu nafasi ya kutangazia ubingwa katika mgongo wetu. Lazima wachezaji wetu watambue hilo. Hizi timu zina mizizi yake, zina historia yake na zina miko yake. Moja ya miko yake ni kutoruhusu mpinzani wako awe comfortable. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumruhusu Yanga kutangaza ubingwa katika ardhi yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji watambue hilo ya kwamba hata kama tunakosa ubingwa safari hii, lakini ubingwa huo Yanga siutangazie kwetu. Hatuko tayari, narudia tena, hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuruhusu hilo litokee. Tutakwenda kupambana kwa hela yote, kupambana kwa nguvu yote na kuwazuia wasitangazie ubingwa kwetu. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itadumu vizazi na vizazi. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itatumiza maisha yetu yote. Itakuwa ni historia mbaya ambayo hatutaacha kuisahau, kuona ya kwamba Yanga ametangazia ubingwa mgongoni kwa Simba Sports Club. Narudia tena, in a very serious tone, hatuko tayari hata kidogo, na haituko tayari kuona ya kwamba anatangazia ubingwa kwetu. Tutakwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuzuia hilo. Hatuwezi kufanywa ngazi. Simba hivyo haipo.